Mata habari.
Nzuri.
Nataka mchele.
Mchele.
Eh, unauza ngapi?
Hii mchele ninauza 120, lakini siuzi mchele, siuzi wanaume mchele.
Kwa nini?
Nauzia wanawake mchele.
Yaani wanawake pekee ndio wanatumia mchele?
Mm.
Kwa nini?
Wanawake hiyo mchele wanapeleka kwa pombe, wanauzia wanaume.
Oh, wanaweka kwa pombe.
Mm, wanaweka kwa pombe, wanauzia wanaume.
Sasa ndio ni hao tu peke yao.
Eh, ni hao tu peke yao.
Na maziwa, si unipe maziwa hapa. Nipe maziwa nikunywe.
Maziwa si mimi ndio nauza.
Nani?
Kunaye mwenyewe anakuja.
Maziwa.
Eh,
Yaani mwenye biashara mkutia huyu kando kando.
pana anakuja tu.
Oh.
Eh, anakuja.
Wewe mwenye maziwa. Wewe mwenye maziwa. Eh. Yaani hapa nani anauza maziwa?
Huyu amekuja.
Unataka maziwa?
Nataka maziwa.
Eh.
Eh, nataka maziwa bana. Nataka nikunywe chai bana.
OKORO, unataka maziwa?
Eh.
Kai, hauna mwanamke?
Si mwanamke anaenda kwao.
Ah. Hapana.
Eh?
Siwezi nikakuuzia maziwa.
Kwa nini sasa yani uniuzie?
Siwezi Siwezi nikakuuzia.
Yaani utakuuzia nani? Yaani mchele pia umenikataza na maadhi ati usiniuzie mchele.
Siwezi nikakuuzia maziwa.
Hata anasema mchele ati ni ya wanawake.
Unaona hiyo statement vile amekuambia hivyo?
Eh.
Take it. Maziwa Maziwa OKORO.
Maziwa ni makosa ya maziwa. Siwezi maziwa kunywa.
Maziwa siwezi nikakuuzia maziwa. Tuheshimiane tafadhali. Hmm? Heshima mtu yangu.
Sasa kwa nini bana uniuzie maziwa?
Heshima mtu yangu, maziwa siwezi nikakuuzia. Tuheshimiane tafadhali. Hmm? Hmm? Tafuta mwanamke bwana. Hmm? OKORO. Tuheshimiane bwana.
Sasa unamaanisha nitakunywa yaani mimi mpaka
Eh, tafuta mwanamke ukunywe. Tafadhali. Nani anakuja kutafuta maziwa? Huu wanawake wamekosa kwa hii Kenya bana. Hmm?